Alafu sababu zingine pia na umri. Umri wa mama ambaye labda amekwenda zaidi ya miaka 35. Watu tunawaambia baada ya miaka 35 hiyo biashara ya kuzaa achana nayo. Uanze mapema, umalize mapema. Kwa hiyo kuna riski pia ya kuzaa nini? Ya kuzaa mtoto mapema zaidi. Kwa hiyo ni huwa wanashauri kwamba waanze mapema na wamalize mapema. Sio mapema ile ya miaka 18, hapana. Usha mature miaka 21, 22 ndio unaanza program ya kuzaa watoto. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ni labda mama anafanya mno kazi nyumbani. Unakuta mama wa Kitanzania anaamka asubuhi saa 10 mpaka saa 4 ndio anaenda kulala. Tangu asubuhi hajapumzika. During pregnancy mama anahitaji rest. Sasa ukimvalisha kazi nyingi, na tabia kwamba yeye mwili wake unachoka na ile inaweza kusababisha mtoto akatoka mapema. Kwa hiyo pia na nani. Alafu of course njia zingine ambazo zina contribute ni matatizo yote ambayo yanahusu labda ile mfuko wa uzazi wa mama yake umekaa kaje, kama una hitilafu kule anaweza kuna nini. Alafu kuna watoto wengine wanatoka sababu gani? Labda mwenyewe mtoto huyu ana hitilafu tangu alipotunga mimba mama yake, huyu mtoto anataliwa na hitilafu fulani ambayo inamchangia mtoto huyu azaliwe na kilema fulani na anatoka mapema pia. Kuna watoto wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea kwa hizi sababu ziko nyingi. Na sababu nyingi ambazo tunazitaja sisi hapa ni kwa sababu zinaweza kusaidiwa kwa kuelimisha jamii kula vizuri, uache kwenda kupata mimba kabla ya umri wako au umechelewa sana kupata mimba. Na pia ukianza kliniki mapema ili madaktari wagundue kama ukiwa na tatizo unagunduliwa. Kwa mfano ukianza mapema na ukiwa na upungufu wa damu ya anemia, kama umechelewa kuanza kliniki, there's no way unaweza kusaidiwa. Wewe mtoto wako atatoka mtoto mapema. Kwa hiyo ukianza mapema, ndio unapandisha damu yako, mtoto wako anaishi vizuri, hata mwenyewe anaishi vizuri. Na kumbuka anemia sio kwamba ina contribute tu mtoto kuzaliwa njiti. Ni hatari sana mama kufa. Manake ukiwa unatoka damu nyingi baada ya kujifungua na kama ulikuwa na damu kidogo, hatari mama kupata kifo ni hatari sana. Kwa hiyo ndio na ni njia nzuri pia kuweza kuelimisha jamii kwamba mama akitunga mimba aende kliniki mapema. Nafikiri sababu nyingine ambayo tunajua kwamba inasababisha ni ile watu kuzaa bila mpangilio. Mtu anashtukia tu ana mjamzito. Yaani out of no blue, out of nowhere. Mama yuko mjamzito. Baba anaanza kushangaa, mama anaanza kushangaa. Kwa hiyo hii pia natakiwa Watanzania tuanze kujifunza namna ya kupanga mtoto atazaliwa mwaka gani. So unaanza tu kama nani, kama mnyama, hutakiwi. Unaanza unapasha kuplan kwamba next year Mungu akibariki mwezi wa 8 labda ndio tutatunga mimba ya kwangu na ndio natarajia kuzaa mtoto baada ya 9 months. Sijui mnacheka, lakini it is true. A lot of Tanzanians don't plan when they are going to deliver a baby. Of course kuna wale wanao wanachelewa labda matatizo fulani anayo mama na kila, lakini kwa hiyo hii kitu inaweza kutokea. Labda tungeishia hapo kwa sababu hizi sababu zipo nyingi. Kwa hiyo ukiangalia sana kwenye developing countries, low socio-economic status, ile hali ya duni ya maisha ya jamii ina contribute a lot mtoto kuzaliwa njiti. Na bahati mbaya kama nyinyi watu wa media mnajua, low birth weight, yani mtoto anazaliwa chini ya kilo 2.5. Hapa Tanzania ni asilimia 16. Imagine asilimia 16 ya watoto wanazaliwa nchi hii. Yaani kwa mfano ukiangalia data ya mwaka 2018, there were 2.5 million babies born. Ukipiga hesabu ya haraka haraka ya 16% ni watoto wengi sana walizaliwa low birth weight, na majority of these wanakuwa ni premature. Sasa kwa hiyo low socioeconomic status ina contribute a lot watoto kuzaliwa njiti na pia kuzaliwa na uzito mdogo. Na kuzaliwa na uzito mdogo ni hatari sana. Kwanza huko tumboni kama hukui vizuri, watu kuzaa bila mpangilio. Mtu anashtukia tu ana mjamzito. Yaani out of no blue, out of nowhere. Mama yuko mjamzito. Baba anaanza kushangaa, mama anaanza kushangaa. Kwa hiyo hii pia natakiwa Watanzania tuanze kujifunza namna ya kupanga mtoto atazaliwa mwaka gani. So unaanza tu kama nani, kama mnyama, hutakiwi. Unaanza unapasha kuplan kwamba next year Mungu akibariki Mwezi wa 8 labda ndio tatunga mimba ya kwangu na ndio natarajia kuzaa mtoto baada ya 9 months. Sijui mnacheka, lakini it is true. A lot of Tanzanians don't plan when they are going to deliver a baby. Eh? Of course kuna wale wanao wanachelewa labda matatizo fulani anayo mama na kila, lakini kwa hiyo hii kitu inaweza kutokea. Labda tungeishia hapo kwa sababu hizi sababu zipo nyingi. Kwa hiyo ukiangalia sana kwenye developing countries, low socio-economic status, ile hali ya duni ya maisha ya jamii ina contribute a lot mtoto kuzaliwa njiti. Na bahati mbaya kama nyinyi watu wa media mnajua, low birth weight, yani mtoto anazaliwa chini ya kilo 2.5. Hapa Tanzania ni 16%. Imagine 16% ya watoto wanazaliwa nchi hii. Yaani kwa mfano ukiangalia data ya mwaka 2018, there were 2.5 million babies born. Ukipiga hesabu ya haraka haraka ya 16% ni watoto wengi sana walizaliwa low birth weight, na majority of these wanakuwa ni premature. Sasa kwa hiyo low socioeconomic status ina contribute a lot watoto kuzaliwa njiti na pia kuzaliwa na uzito mdogo.
Mimi naitwa Maxence Melo, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia inayoitwa Jamii Forums, waratibu wa mtandao wa Jamii Forums ambao unafahamika kwa walio wengi. Na sisi kama Jamii Forums tumekuwa tukishirikiana na asasi mbalimbali za kiraia na sasa tunaenda kuingia makubaliano na asasi ya kiraia ya Doris Mollel Foundation kwa lengo la kupaza sauti kuwafikia wananchi wengi, na ni kwa sababu Jamii Forums kwa mwezi mmoja ina uhakika wa kufikia watu wasiopungua milioni 10, na ni sehemu ya mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5 kusaidia asasi za kiraia za Tanzania kupaza sauti kuwafikia watu kupitia njia ya mitandao. Na katika mpango mkakati wetu tumeichagua Doris Mollel Foundation kwa sababu ni asasi ya kiraia ambayo kwa namna ya kipekee imeonyesha utofauti na asasi za kiraia nyingine. Na mtoto njiti haikuwa inasikika sana, lakini Doris Mollel Foundation kwa ujumla wake wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wengi, na sisi tukaona kwamba kwa namna ya kipekee tuwape ushirikiano, hasa mwezi huu wa 11 kama ambavyo imetajwa tarehe 17 kwamba itakuwa ni siku maalum ya kuweza kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Sasa sisi kama asasi ya kiraia ya Jamii Forums tumeona ni vyema tuweze kuwapa support ya nguvu, na si kwa muda mfupi bali kwa kipindi chote hiki cha takriban mwaka mmoja, kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi wanafahamu kuhusu mtoto njiti kama ambavyo Dr. Massawe atakuja kuongelea, na kuhakikisha kwamba Jamii Forums inatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba umma unapata taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi. Asanteni. Kuna maswali eh? Naam.
Naitwa Kaloli, natoka City FM. Nilikuwa na maswali mawili. La kwanza, Jamii Forum tumekuwa tukiwafahamu kwamba mmejikita kwenye masuala ya kijamii, masuala kwa mfano masuala kama kisiasa na hoja mchanganyiko. Lakini kwa nini sasa hivi mmeamua kujikita kwenye masuala ya afya? Hilo la kwanza. La pili, hivi karibuni tumeona Jamii Forum mkiposti kuhusu watoto njiti. Je, mwitikio wa wasomaji umekuwaje?
Aha. Nianze labda na swali la kwanza kwa haraka. Kuna tofauti kubwa kati ya mtandao wa Jamii Forums na asasi ya kiraia ya Jamii Forums. Wanaotembelea mtandao wa Jamii Forums wanauangalia mtandao kama mtandao kwa namna za kisiasa na wengine katika mambo ya kiuchumi, lakini sisi kama taasisi ya Jamii Forums ambayo ni asasi ya kiraia tumenuia kufanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuimarisha uelewa wa Tanzania kuhusiana na masuala ya kidijitali kwa ujumla wake. Lakini swala la pili ni kuweza kujenga uelewa au kufanya amplification, kupanua uelewa wa wananchi kuhusiana na masuala anuwai. Tunalenga sehemu ya afya, haki za kidijitali na haki nyingine katika kuhamasisha utawala bora. Kama mtakuwa mmebaini, mtakuwa mmeona kwamba kuna kazi nyingine zinaonekana tunafanya na PCCB na nyingine mtaziona zikiwa tumefanya na Wizara ya Afya. Na swala la Doris Mollel sasa hivi linaingia katika sekta ile ile ya kuimarisha upande wa sekta ya afya, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu sahihi na uelewa sahihi. Lakini tukija swala la pili ambalo lilikuwa linahusu swala la pili lilikuwa linahusu
Swala la pili tumeona katika zile posti mmeanza kuposti mwitikio ukoje?
naam, kuhusiana na posti za mtoto njiti. Uzuri ni kwamba kadiri tunavyopeleka taarifa hizi kwa umma, tumebaini kwamba wananchi wengi kwanza walikuwa hawajui kuhusu mtoto njiti. Sisi assumption ilikuwa ni kwamba wananchi wanajua kuhusu mtoto njiti.
Lakini tukaja kubaini watu wengi hawafahamu kuhusu mtoto njiti. Lakini pia wameweza kuwa na uelewa kwa mwanzoni kwa posti ambazo tumeshazipeleka, namna ya kuweza kuepuka kupata mtoto njiti na namna gani ukimpata mtoto njiti unaweza ukaishi katika jamii yetu ambayo kwa wengine wanakuwa wakiwanyanyapaa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaanza kujenga uelewa, japo tuko mwanzoni, lakini tukiamini ndani ya miezi mitatu ijayo kuja kufikia mwezi Januari, basi uelewa utakuwa umepanuka na tuna imani kubwa kwamba Watanzania wengi wakisikia swala la mtoto njiti watakuwa wanaweza kuelimishana hata wao nje ya mtandao wa Jamii Forums.
Kiukweli tunafarijika kwa sababu tunaamini kupitia Jamii Forums tunaweza kuwafikia wananchi wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii, na pia sisi ambao ni vijana tunaoendelea kukua tutaweza kujua namna bora ya kujiandaa kuwa na watoto na namna gani tunaweza kuwasaidia watoto ambao wanakuja kabla ya muda, kwa sababu kila mama anaweza akajifungua kabla ya wakati. Yaani kila mama ambaye anapata ujauzito muda wote anaweza kujifungua kabla ya wakati. Je, afanye nini na achukue tahadhari gani asifungue kabla ya wakati? Kwa hiyo haya yote tutayafanya kwa kushirikiana na Jamii Forums. Kiukweli naomba nishukuru sana, na Dr. Massawe ambaye mnamuona hapo ni daktari bingwa ambaye tumekuwa naye kwa miaka 5 sasa. Amefanya kazi kubwa ya kuwazungumzia watoto njiti na kutupa ushauri wa kitaalam zaidi namna bora ya kuweza kuwasaidia watoto njiti. Kwa hiyo yeye kama daktari atatueleza kiufupi watoto njiti ni watoto wa namna gani, kwa wale ambao waandishi hamfahamu, namna bora za kuweza kuwasaidia watoto njiti wasipate changamoto ambazo zinaweza kuwapelekea ulemavu wa muda mrefu au muda mfupi. Kwa hiyo kiujumla mazingira yote ya kumwezesha mtoto njiti aweze kuishi kama watoto wengine.